Tuko na
Queen of Queen of Queen of
naomba uanze na jina la kwanza kwanza. Anjella. Oh yeah.
Queen of Konde Gang.
Konde Music.
Bwana kutoka Konde Gang, Anjella amefika. Unafahamu ame release kazi yake na Harmonize, lakini amenipa story moja hivi nimesisimkwa.
Eh bana.
Ananiambia Ibiza Boy anamfahamu na alikuwa ni mtoto wa baba mwenye nyumba ambayo yeye Anjella alikuwa anaishi.
Alikuwa anaishi.
Hem, niambie kuhusu hilo Anjella.
Kwanza kwa niaba ya Konde Music Worldwide tunatoa pole kwa
Yeah.
Shukran.
EATV nzima kwa kupotelewa na mfanyakazi mwenzao.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia Ibiza namfahamu pia kwamba alikuwa mtoto mwenye nyumba yangu. Wakati tunakaa kule kuna rafiki yangu ambaye nilikuwa naishi naye. Kwa hiyo huyo, kwa kuwa mimi nilikuwa nazoea kukaa pale, alikuwa kama mwenye nyumba yangu kwa sababu akija kuangalia mazingira pale mimi nipo, kwa namfahamu kwa hiyo.
Hivi alikuwa baba mwenye nyumba wa aina gani?
Alikuwa kai pale, ila alikuwa tu ni mtu ambaye anakuja anaangalia mazingira anaondoka.
Ah, zile. Ah.
Kwa mara ya mwisho umekuja hapa na ulikuwa naye, mlikuwa mnazungumza kama mnafahamiana, alikuwa anakukumbuka ama?
Kukumbukana kupo, lakini ni yale mazoea ndo alikuwa hamna.
Lakini alijua kwamba huyu ni fulani ambaye hiyo story unatueleza hapo.
Yeah. Yes.
Ulivyomkuta pale uli feel nini?
Cha kwanza nilishtuka nikasema, "Hey, kumbe huyu yuko huku."
Yeah.
Nikasema kweli milima haikutani lakini binadamu wanakutana.
Yeah.
Nilishtuka na nikafurahi pia. Lakini kwa kipindi mpaka kipindi kile mimi nakuja, alikuwa tayari mimi nishaondoka kule.
Okay.
Yes.
Sasa
Na umeonja cocktail yake pia eh?
Yeah.
Kitu.
Yes.
umeona sasa mzee wangu walikuwa wanaonana kwenye nyumba, wakaja kuonana duniani hapa ambako dunia nzima inatazama.
Ah, mwanzo mwana wenyewe kama wenyewe, yani wao tu huko nyumbani kwao.
Wenyewe kwa wenyewe huko walipo. Alafu umekuja kuonana duniani kwenye tinga nambari moko.
Afu duniani. Si ndio?
Yeah.
Da.
Karibu sana.
Mungu ni mwema.
Kama beautiful song, muziki fulani unaimba sana Anjella, na nimesikiza cover kadhaa umefanya zinasisimua, na wengi walikuwa wanasubiri kuona unakuja vipi na project yako, na hatimaye umerelease.
Thank you.
Nipe mapokeo, marejesho, impact yake iko vipi, alafu tutayazungumza hayo mengine yanayosema.
Wimbo wa Kama, kwanza nashukuru Mungu kwa kuniwezesha nimeweza kuifanya. Na pia wimbo wa Kama kwa mtaani sisi hatupo, lakini wa mtaani wanatuambia kwamba nyimbo imepokelewa vizuri. Kiukweli nafurahi. Nafurahi sana kwa sababu watu wengi sana wanarejesha majibu kwamba wimbo umekubalika, kila sehemu unaopita unapigwa. Kwa hiyo mimi na enjoy kwa hilo, nafurahi na nashukuru sana mashabiki kwa kunipokea.
Nice. Nimeona wengi wakisema, wengine wanalalama kwamba tunaweka mambo yetu ama akili zetu kwenye mambo ya trending, mambo ya YouTube na nini.
Mziki wetu. Mambo ya ajabu ajabu.
Yes.
Ndio.
Wengine wanasema ni muhimu kwa sababu ni biashara, kwa sababu pesa zinapatikana mambo yakiwa hivyo. Lakini kama mpaka sasa haijafikisha views milioni 1 YouTube, tofauti na wengi ambavyo walikuwa wanategemea, unadhani hili limesababishwa na nini?
Matarajio.
Tuseme tu kwamba kama imeachiwa kwamba kipindi ambacho kuna mambo ambayo yaliingiliana. Kwa hiyo nadhani pia inawezekana ikawa hivyo, lakini pia kila jambo, kila siku napenda kusema kila jambo lina wakati wake. Kama Mungu aliweka kwamba itolewe kwa wakati huu, ifikishe hivi, ni wakati ambao umeruhusiwa.
Sure.
Yeah.
Yamekukera kiasi gani labda au yamekufurahisha kiasi gani?
Yeah, ndio.
Kiukweli msanii kama msanii una enjoy nyimbo yako ikienda. Sasa kama ikikwama ni lazima kidogo utakuwa na maswali.
Yeah, nasumbua kidogo.
Na yes, lazima utakaa, utafikiria, lakini kwa sababu mimi ni mwanzo, ninajua kwamba nikitoa hivi na kuwa hivi na kuwa hivi. Kwa hiyo tuseme ninajifunza kwamba hata wakati mwingine nikisema niachie wimbo, hata kama ikitokea shida gani, labda nifanye njia hii nyimbo yangu iweze kutembea. Najifunza kwa yanatokea. Yes.
Unaingia, umekuja kwenye game, tumekupokea fresh. Lakini sasa Anjella ameingia kwenye gang ambayo ina mashabiki wengi, lakini vile vile ina wapinzani wengi.
Sana. Wengi mzee wangu.
Umeelewa? Na wewe ndo unaianza hii game. Sasa wanaanza kukutaja na wewe ambaye ndio kwanza umefika, maskini hata hujui nini kilitokeaga huko, uelewi.
Wala hujui yani. Wala
Watu wanakumbe wana mambo yao, maisha yao muda mrefu.
kabisa.
Unajisikiaje? Ndio kwanza unaanza na unakutana na hali kama hii, inakusumbua lolote? Harmonize sometimes anakuambia nini? Anakuongelesha vipi kwenye situation kama hizi?
Siku zote kwanza mimi nilitengenezwa kwamba utakutana na mambo haya, utakutana na mambo haya. Kuna mengine yatakuumiza kichwa, mengine yatakufurahisha. Kwa hiyo inabidi ujue jinsi gani ya kupambana nayo.
Kama mambo yanakuja kwamba yanakuchanganya akili, mimi siku zote huwaga ni mwepesi wa kusahau. Mimi ni mwepesi wa kusahau. Kwa hiyo naweza nikalitazama jambo, nikiamua tu kucheka, nimeliona afu nikacheka, basi ujue haliwezi likanisumbua.
Wow. Amini. Yaani ile nani attention ya kwanza, yani ile pop ukaona
Kwa sababu nakuwa nishalipotezea. Yes. Yaani hata kama likiwa, yani hata kama likiumiza, lazima jambo litaingia litachoma, lakini hata kama yani nikishasema tu kwamba ninacheka, basi.
lipi lilikuumiza sana?
Sana sana unakuta mtu anakufuata DM moja kwa moja na kutukana.
He.
Bila, yani hujui kwamba kakutukania nini.
Huyo shabiki tu ama mtu maarufu?
Mtu tu wa kawaida. Kwa hiyo unakuta kwa mara ya kwanza nilishtuka nikasema huyu vipi, lakini nikakumbuka kwamba kuna kipindi kile anahangaika hangaika kuimba mtaani. Saa nyingine tukienda studio unakutana na wasanii, unakuta anaongea, mimi mtu ananifuata hivi kabisa, ananipigia simu moja kwa moja anitukana, yani bila sababu tu. Kwa hiyo mimi nikasema kumbe ni kawaida, sio mimi tu.
Kawaida. Lipi limekufurahisha sana?
Yaani
Mimi kufika hapa.
wow.
Yeah.
DM wanakutongoza sasa hivi?
Mara nyingi sio msomaji, labda umuulize meneja yangu, meneja yangu ndo anahangaika nayo sana.
Sasa lazima hapo okay.
Aha, kumbe.
Sasa kwanza meneja naye.
Eba DM zetu kumbe zinajibiwa huku mshikaji wangu.
Fanya hivyo meneja, mimi nataka niende mjini.
Da. Eba hii si noma hii. Eh? Eba vipi mshikaji wangu?
Kaninyate kumbe message anajibu meneja tena, huu taratibu gani bwana huyu?
Freshi. Eba mbona hii habari ya kushtua kidogo?
Mimi imenipa mgagaziko wa nafsi.
Mimi najua wasanii kuna muda Instagram zao ama account zao mara nyingi zinaendeshwa na watu tofauti. Lakini sasa hizi DM tunazotuma hizi unajibu nini wewe? Wewe mtu akishaanza tena kumwaga mistari yake shekhe,
Mara nyingi mimi huwaga sipitiagi post nani message zake, DM zake siingii.
uingie kwenye DM.
Kwa sababu
Wewe
Ah, okay.
najua ni msichana, afu hivi vitu si vipo tu.
Wewe unapandisha matukio tu.
Da.
Mimi naweza nikapandisha tu matukio lakini DM mimi siingii.
Basi poa bwana.
Sema bwana atakuwa na siri nyingi sana.
Wanyamwezi hatujadondoka, Wanyamwezi hatujazalilika bado kumbe.
Hapana.
Ah, wewe sema hivyo hivyo. Tunasubiri siku umetuendea tofauti.
Ndio watu wanani screenshot wananibandika.
Sasa wewe hujui mambo hayo?
Hayo mambo hayo ujue alikuwa anamkutaga nani ujue?
Eh.
Ben Pol hayo. Kipindi kile yule mwanamke wake Analisa yule.
Eh.
DM za machizi kibao alikuwa tunaye kwa uchi.
Ah, kwa sababu mchizi alikuwa yuko na simu.
No, sometimes unajua ile mama lai nini au vipi bwana, kwa unashika simu kidogo na bwana huyu sister nani huyu? Huyu nani sana itikia blue naye huyu.
Noma sana.
Bwana mimi bwana mzee wangu bwana kwanza ujue. Bwana manager anaitwa nani bwana kwanza? Man nijue
Mimi naitwa Duke Boy.
Duke
Duke Boy.
Yeah.
Boy. Konde Gang hiyo.
Konde Gang
Eh.
au ulikuja na Anjella pamoja?
Ah no, mimi nilikuwepo kabla ya Anjella.
Huyu yuko kitambo, mimi nishawahi kumuona
Yupo kitambo eh?
Huyu ndo aliyenipigia mimi simu
mara kadhaa, yes.
Haya kuvutia huko.
kwamba yes.
Ah, ile siku ambayo mambo, okay, nakumbuka Harmonize alikuwa akitafuta.
Yeah.
Yeah.
Alafu akamuona Anjella.
Ndio.
Wewe ukapewa jukumu la kumtafuta.
La kumtafuta Anjella ya.
Niambie aliipokea vipi simu yako? Hebu nipe story kidogo.
Baada ya kumpigia simu kwanza mwenyewe aliniambia hii habari kuna mtu alikuwa amemwambia kwa sababu alikuwa yuko kwenye alikuwa safarini.
Kwa sababu Harmonize aliposti kwanza alafu ndo mkamtafuta kwa simu.
Aliposti alafu yeye mwenyewe hakuangalia direct kwa Harmonize.
Ah.
Alimsikia rafiki yake, bwana wamekuposti huko na nani Harmonize.
Au ulikuwa una bando, shoga yangu?
Mchawi bando.
Sasa unajua tena ndo kitaataa tena, si unajua tena ile.
Sasa hujaenda mjini ume switch off data.
Kwa baada ya kuambiwa vile hakuamini, na inawezekana kweli hakuwa na bando muda huo. Kwa sababu naamini angekuwa ana bando angeweza kuona.
Angeweza kuona. Yeah.
Kwa hiyo basi akasema mwenyewe alikuwa maelezo yake kwamba akashuka, alikuwa kwenye daladala, akashuka, akaona hii habari, hebu kwanza nisiendelee na safari. Basi na mimi nilivyokuja kumpigia simu ndio ikawa kama nimemhakikishia.
Yeah.
Nikamuuliza uko wapi? Mimi nikamwelekeza mtu fulani na alikuwa na furaha, lakini mwanzo alikuwa na hofu, yani kuna kama labda kuna kitu kimetengenezwa tu sio serious.
Nice.
Ila hapo hapo mzee, au utauliza baadaye?
Safi. Tuuliza baadaye.
Basi sawa.
Nakujua
Bana basi ubaki nasi tu.
Jamani, nataka nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa watu ambao wameitengeneza hiyo picha ambayo unaiona hapo kwenye meza ya Ibiza.
Oh yeah. Oh yeah.
Hawa wanaitwa Nolan Printing. Ni watengenezaji wa frame za picha kama hiyo ambayo unaiona sasa hivi hapo kwenye meza ya Ibiza.
Ndio.
Hiyo ni aina zote wao wanatengeneza. Lakini pia wana print za aina mbalimbali kama t-shirt wanaweza kuprint kama ambavyo hiyo t-shirt ambayo umevaa, ingawa hii si wao ambao wameprint.
Sawa sawa.
Lakini wana print vikombe, chupa na bidhaa nyingine kadhalika. Lakini pia wanahusika na kuandaa na kusimamia events mbalimbali. Au sio bana?
Nolan Printing and
Au Nolan Printing, au sio bana?
sawa sawa.
Wanapatikana Morocco, block 41, mtaa wa Sido kama utakuwa unawatafuta, lakini vile vile unaweza kuwapata kwa nambari ya simu ambayo ni 0743 054097. Nitahitaja tena hii namba 0743 054097. Hawa ndio watengenezaji wa picha hii hapa ambayo unaiona hapo sasa hivi, wanaitwa Nolan Printing.
Na sisi tunawashukuru sana bwana.
Tunawashukuru sana na unaweza kuwafuata Instagram @nolan_printing/Lisa Biseko, wako pale Instagram.
Sana sana.
Na hiyo picha ni ya mbao mzee wangu, sio karatasi hilo, sio nini, ubao mtupu huo. Hiyo hata kwenye maji unaweka, hata kama unajua ile madude ya samaki yale makubwa yale hayo yanakuwa mengine makubwa, unaweza ukaitumbukiza mule ndani ikaa kama sehemu ya mapambo.
Makwela sio inaitwa. Ukaitumbukiza na picha ikawa. Na mimi nilichoshangaa baada ya kuhitajika tumelipata kwa muda mchache sana.
Ndio shughuli zao, ndio shughuli zao. Jamaa, kazi umeiona hiyo ya Anjella inaitwa Kama, yuko na Harmonize Konde Gang. Wakati wimbo unatoka ama video inapanda YouTube, ndo zikaanza zile mbanga sasa.
Bwana, zawasha taa hizo.
Za washa taa.
Bwana.
Hapo likaa kama limepigwa bomu hivi katikati, watu wanatafutana.
Bwana, tuf.
Usi alikuwa hapa, alikuwa hapa, mbona apokee simu, mbona haipatikani? Tafrani tena, mambo hayaeleweki. Hii inaweza ikawa imetatarisha kidogo kazi yako.
Siku zote napenda kusimamia kwamba kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo kama nilipangwa iwe hivyo, ni kitu hiko, ni kitu kingine, Mungu ndo anajua. Unajua kila jambo linatokea kwamba ilishapangwa iwe hivyo. Yes.
Sasa mimi nimependa pinipini zako hizo. Hivi na upo ipo tena pinipini? Bwana. Mambo kutafuta tofauti haya.
Katika kutafuta tofauti.
Tutajitafuta.
Muhimu ukishajipata tunanasa hapo hapo tu.
Umetulia hapo hapo.
Sema umependa, unapendeza sana. Ili namba mimi nampige story yangu kidogo au una jambo nikuache kidogo president utiririke?
Asante.
Yes. Yes, na jambo naye. Nimeona picha huko studio na Victoria Kimani, Mukulu pia, mwenyewe kabisa mkubwa Kofi Antoine Cheers.
Ndio. Mbona ni Awilo Longomba.
Au si Awilo eh?
Awilo Longomba.
Oh yeah, Awilo Longomba. Watu ni wakubwa sana hawa.
Yeah.
Umeelewa? Mtu kama Victoria Kimani mkubwa sana.
Yeah.
Umemsema Awilo si legend, mwanamuziki mkubwa sana.
Hatari kabisa.
Una feel nini kukutana na watu kama hao?
DRC pale.
Kiukweli, yani najisikia furaha sana kwa sababu ni watu ambao hata pia wazazi wetu nadhani walitamani kipindi hicho wanawatazama mashabiki, wanatamani kuonana nao, lakini ni ngumu. Ila mimi ninachoshukuru ni kwamba nimefanikiwa kuwaona watu ambao ni ma legend, watu ambao wengi wanatamani kuwaona, lakini mimi nimefanikiwa kukaa nao karibu na kukaa nao studio moja. Kiukweli ni kitu ambacho sikuwahi kukifikiria, lakini imetokea. Nashukuru Mungu.
Nice. Kazi ambazo ziko ndani za kwako unaiona picha gani?
Yeah.
Yaani kama unataka kumhadithia mtu unaweza kumwambia nini? Kulingana na zile kazi zako zile ambazo za kwenye draw.
Nikisema hit song ni majaliwa Mwenyezi Mungu, lakini kazi zipo kali.
Ndio.
Yeah.
Watu wakae tu mkao wa kula.
Pamoja na hii ya Victoria Kimani ama?
Vyote ni surprise. Kwa mtakuja kujionea.
Hiyo kuna mtu mmoja
Haina noma.
Yeah.
niuliza umetuandalia surprise gani? Sasa mtu amuuliza nikaandalia surprise gani? Wakati surprise haisemwi.
Vitu hivyo
Ukishasema inakuwa sio
Ndio hapo sasa.
vizungumza kweli.
surprise. Ila ujue mimi natamani kujua kina Chidi na Kilo na kuangaliaje ujue. Unaona da Anjella aenda mjini, sisi tumetulia tuko Konde Gang hapa jamani, Anjella Anjella jamani jamani.
Mipango, si unajua?
Unajua mipango, yeah.
Mipango eh?
Mipango.
Ah, okay.
Anjella bwana, shukrani sana.
Okay.
Asante pia.
Usiku mwema. Wapi saizi unaenda kutoka hapa?
Nanyi pia. Nina nyumbani.
Nyumbani wewe ujichanganye kidogo.
Yes. Bado.
Mbezi gani unakaa?
Nakaa Mbezi kwa Zena.
Sawa sawa, tutapita pita hapo kidogo.
Nyumba namba ngapi? Kwani vitu kwa mbaya jamani, si ndugu yetu huyu au?
Meneja wana sema.
Bwana ndugu yetu bwana.
Sasa mtoto amejaa nje bwana.
Eh?
Mtoto amejaa nje hivi.
Hatari. Friday Night Live ya EastAfricaTV na East Africa Radio ndio hii ambayo iko hewani sasa hivi. Niko na mwanangu professional DJ Dea, mtu mbaya kabisa. Sepenga Sepewise niko naye humu ndani, lakini Konde Gang huyo anaingia.
Huyu anatoka.
Tuko na Ibraah. Ibraah, chukua microphone mshikaji wangu.
Afu Ibraah mpo wengi pale Konde Gang eh?
Bana, mmekuwa mastar, mmekuwa
Hey, tuko wengi, tuko wengi. Konde Gang ni familia.
Ah, kuna Ibraah wangapi pale?
Ibraah.
Hatujua naye Ibraah mwingine eh?
Ibraah, yeah, tuko naye Ibraah Mandingo,
Bwana
Ah, Ibrahim Mandingo
Mandingo. Yeah.
Mandingo.
eh?
Yes.
Kweli Ibrahim nani, Country Boy.
Naam. Ni Ibrahim Mandingo.
Jina lake Ibrahim. Mandingo.
Mandingo dong.
Bana, kumbe nyimbo za diss unajua kuchora pia eh? Tumegundua hilo.
Eh?
Diss track yake
Mi ni msanii kwa kitu chochote. Mziki wa aina yote mimi naweza kufanya. Mshangae kesho mkaniona naimba taarabu pia.
umechamba. Hatari.
Mi nilichopenda ujue msanii wa muziki, ujue mambo ya kuchanana na kuchambana ndashazoea sana kwa wasanii wa kurap, ma hip hop nini.
Yeah.
Ila kumbe watu wa muziki yetu ya namna gani kumbe wanaweza kunyeana.
Hatari. Mstari gani unaupenda kwenye wimbo wako ule?
Kuna mstari unasema nyimbo kaimbiwa Kajala kaloka na kupita pita cha papala awe.
Kaloka kanafanya pwita pwita. Mpwito unaojua?
We mpwito.
Noma sana.
Yeah.
Mstari mwingine?
Mistari iko mingi, of course mistari yote imetoka kichwani kwangu na nimeifikiria sana kuandika.
Mbili tu tunataka, hiyo moja na nyingine ya pili basi, mbili.
Kuna napenda pengine pale kwenye chorus pale inasema mapenzi ya Konde na Kajala na kuhusu nini? Hayakuhusu. Hata akiongea video call na Paula si mwanae.
Ah.
Yeah.
Umetisha mwanangu.
Yes.
Una uhakika message yako imefika?
Uhakika nao message imefika kwa sababu nimeona na nimeyasikia pia.
Hujapokea vitisho vyovyote kutoka kwa mtu yoyote, watu wote?
Wapo ambao wametukana, wapo ambao wameongea tofauti, wapo ambao wananifuata DM na kuniambia, wapo ambao wananifuata na kunipa ushauri, naambia asante kwa ushauri, wanaonifuata wananitukana naambia asante. Hivyo ndo tunavyoishi hivyo, tutafanyaje?
Ujasiri gani ulipata kuandika wimbo kama ule?
Nimepata ujasiri kwa sababu ule wimbo ni kama ukumbusho tu, ni kama ukumbusho kumkumbusha kakaangu wa upande mwingine, kumwambia tu kwamba unapotaka kuongelea kitu basi uangalie kwa upande wako kwanza kama kumekaa sawa, then afuongelee mambo ya mwenzio, kwa sababu tunavyomchukulia bro alivyomuexpose shemeji yetu ambaye ameshaachana naye, ni mtu ambaye alitutambulisha kama ni mtu ambaye anamheshimu, anaheshima naye. So unapofikia stage unamuimba mtu kwenye nyimbo kwamba asha block block, yani kwamba afu mtu yuko na damu yako, anamlea mwanao, anafanya vitu vingi. So ni it means kwamba una uhitaji bado wa yule mtu. So unavyomwongelea hivyo, afu ni mzazi mwenzio, huwaga anajisikia vibaya.
Iyo asha block block umeelewa lakini?
Na
Kuna asha block block huyo.
Unasema yani yanamaanisha yani ni nini?
Yani anaonekana huyu anayezungumziwa hapo kwamba amemblock block yule mpenzi wake. Ndio maana kwa sababu hiyo imekujaje ujue kwa mkubwa Jux pale kuna verse kati akasema Vanessa nini nisha block block. Sasa yule mwingine naye kamtaja yule mwenzi wake.
Kwani Kipalandezi ndo nani?
Kiparantezi ni mstari ambao uko kwenye nyimbo yangu.
Ni jina la mtu au ni
Ndio najua hapo kwenye wimbo wako. Yani ni nani? Yani Kipalandezi.
Ni mashairi, unajua wasanii bwana tukiimba sio lazima kitu
Yani bwana. Sure.
ukiweke hivi, yani ukiweke hivi. Kwa hiyo ni mstari tu ambao nimeamua niuweke hivi ili uwe mtamu zaidi katika wimbo wangu yani. Na naona watu wanapenda, kwenye comments naona kiparandezi,
Sema mtaani watu washapiga mistari yao tayari.
Ya Kipalandezi.
kiparandezi. So
Sasa kwa nini Kipalandezi?
Washapiga mistari. Sasa ndo katika ubunifu, yani katika uandishi na nini, yeah, katika kutafuta tafuta tofauti.
Kwani si kimguu ndezi? Mzee wangu.
Nakuelewa.
Sawa.
Nakuelewa sana.
Naam, nashukuru kama tunaelewana vizuri maana tuko sawa sawa kwenye mahakama kuu ya burudani.
Oh yeah.
Sawa.
Niliona sehemu unasema ukimwattack Harmonize ni kama umeattack ndoto yangu.
yes.
Ni yani ni kauli moja, sentence moja ambayo mimi nimeielewa sana kwa sababu nimejaribu kuvaa viatu vyako, nikaona kama kijana una ndoto na bado hujafika, unaendelea kutafuta.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kwa namna nyingine ni kama mtu ambaye anatetea ugali wake pia.
Haya ndio.
Of course, kwa sababu mimi na imani kabisa Watanzania wanalijua hilo na hata watu wengine pia wa sehemu tofauti, kwa sababu ukimzungumzia Harmonize lazima wewe unamzungumzia Ibraah, kwa sababu bila Harmonize usingemjua Ibraah.
Kweli, kweli.
Na imani kabisa Mwenyezi Mungu alifanya kwa kusudio lake kwamba Ibraah fika hapa, ukutane na huyu mtu ili akufikishe hapa. So Harmonize amekuwa ni mtu ambaye akinipa mchango wa mawazo tofauti tofauti, ukiachana na usanii, ni mtu ambaye ananipa mchango wa mawazo tofauti tofauti ya maisha yangu pia, mdogo wangu ishi hivi, usiishi hivi. So ukija ukimwataki yeye, ukimtia yeye kwamba ni mtu mbaya, jamii ikamchukia, na maana unanifanya mimi nionekane nachukiwa, kwa sababu mimi pia nina mawazo ya Harmonize.
Nakuhamisha. Oh yeah.
Nachukua mawazo kutoka kwa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize akionekana mbaya na mimi naonekana, hasa kama baba akawa mbaya mtoto.
Asa bwana Dula, hivi ulivyovaa viatu vyake vilikutosha?
Kwa kweli vilinibana.
Basi sawa, vilikubana eh? Bwana ujue ndio maana nikaweka viatu vyake tena imekuwaje?
Kwa sababu mimi na mguu mkubwa sana.
Ujue bwana nimeingia YouTube ile Dogo Hai bwana niliifuatilia kwa sababu mimi shughuli zangu hizi. Nimekuona bwana huyu mtoto wa siku nyingi kumbe huyu naye huyu.
Wapi?
Hizi YouTube nimekuta nyimbo yake inaitwa Dogo Hai na miaka miwili nyuma, si miwili mingapi?
Ndio.
Nimemcheba hivi kana Maana bwana je, maisha sio rahisi.
Yeah. Ndio hivyo. Watu wanatoka mbali bana. Ibraah, ushai kuonja cocktail ya Ibiza Boy? Bila shaka ushai kuja hapa na ulimkuta mchizi, lakini jamaa leo bana tumempumzisha kwenye nyumba yake ya milele Kigamboni.
Yeah, yes. Nimesikia
Lolote la kusema si mbaya pia.
nilipofika hapa na of course ni kitu ambacho kimenitia simanzi sana kwa sababu siku ile nafika hapa alikuwa ananiuliza kabisa, bwana unatumia? Nikamwambia bwana sawa.
Yeah.
Akanitengenezea na nikaonja. Na nimwombee tu kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema panapomstahili kwa sababu ni kijana mwenzetu, alikuwa anapambana pia, na niipe pole familia yake. Na pia niipe pole timu nzima kwa sababu imepoteza kiungo ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa sana.
Yeah.
Naweza nikasema so hivyo tu, Mwenyezi Mungu ambariki kwa sababu safari ni moja, lakini mwenzetu katangulia.
Sure.
Hatuna cha kusema zaidi ya kumwombea tu Mwenyezi Mungu ampumzishe.
No, bwana ametoa, bwana ametoa.
Yes.
Bwana umetaa.
Yeah.
Jina lake lihimidiwe.
Sikuwahi kuona hii tattoo, ni mpya ama au mimi tu ndo au
Ba.
Hey, tattoo ni mpya.
Hii ni mpya itakuwa.
mpya hii eh?
Yes.
Yeah, sikuwahi ina muda gani?
Hii tattoo ina kama sasa hivi inakaribia kama mwezi mmoja.
Hujachukua
Ni nini hiyo umechora hapa?
Hapa nimechora hizi tattoo ziko nne. Tattoo ya kwanza Music is Life. Tattoo ya pili ni ua linaloashiria upendo. Tattoo ya tatu ni saa. Tattoo ya nne ni njiwa ambaye ana ishara ya malaika. Yes.
Nana umemchora hapa? Mbona unafurahi sasa mzee wangu?
Kafurahi umempa raha.
Mimi nimekuuliza swali wewe. Au nimekosea labda, niambie mdogo wangu.
Umempa raha itakuwa maana kujua ile bashasha ile.
Eh? Au nimemfurahisha? Eh?
Nana sijachora tattoo yake.
Nana amekuchora lakini.
Yeye amenichora, ni rafiki yangu ana.
Sasa mbona wewe hujamchora?
Sasa hayo ni maamuzi ya mtu. Unajua unapoamua mtu kufanya kitu sio lazima usukumwe. Ni moyo upende ndio ufanye kitu. So haya mambo ya kusukuma sukuma hayo unaweza ukakaa siku ukajutia. Yeye amependa, amechora, na mimi nikishapenda nitachora.
Bwana sasa mimi
Wewe andika Nana, akizingua malizia nanasi, shughuli imeisha.
bwana
Sasa kale ugumu kwa wewe piga nanasi lako hapo fresh kabisa, au sio bwana?
Mimi nilichopenda kwanza bwana, hujaanza na tatu za kujipendekeza.
Yeah.
Yaani?
Hajaanza na tatu za kujipendekeza.
Okay.
Unajua kuna tatu za kujipendekeza.
Zipi hizo?
Kwanza unaanza jina la mama.
Sasa si mama yako unajipendekeza vipi kwa mama?
Ndio tulia sasa hapo ili upate ufuribota kuendelea kung'aa na matatu mengine.
Yaani unamwanza yeye kwanza akiona.
Kumlegeza kwa bwana jina langu bwana, bwana, umeona bwana.
Nimekubali hiyo mwanangu.
Hapo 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 pia licha ya mama bwana kuna mtoto jasiri. Hata ya Harmonize naye kumlegeza tena kidogo bwana bosi mimi nimekubandika jina lako hapa. Haipo. Bwana mbona mjasiri hivi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na naweza nikasema kwamba Harmonize na yani upendo wa Harmonize naona hata ukichora tattoo yani haijitoshelezi bado. Naweza nikamchora tattoo lakini inawezekana nikachora. Tumuombe Mwenyezi Mungu na hivyo tu niseme Harmonize ana mchango mkubwa sana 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 kwa sababu yani ukimzungumzia Harmonize yani wewe mwenyewe tu unaelewa kwa sababu Harmonize ndo ana play part kubwa kwa Ibraah kuliko mtu yeyote unayemjua katika maisha.
Weka mic nikusikie.
Sawa sawa.
Yes.
Na mtoto wa Mtwara.
Fujo! Fujo watoto wa Mtwara.
Fujo. Noma sana. Ushakutana na Awilo Longomba?
Yeah, Willow nimekutana naye.
Mmefanya jambo?
Hapana.
Lakini mmezungumza kidogo au?
Nimekutana naye, tumezungumza. Yeah, nikamuuliza mawili matatu kuhusu muziki wa Kongo. Akaniambia muziki wa Kongo ndio hivyo kama unavyoona, na ni muziki ambao unapendwa sana, ni muziki ambao unaishi, na of course ukiangalia muziki wao ni muziki ambao unakaa sana muda mrefu.
Yeah.
Unaona kama hivi Harmonize anaweza akatoa ile ngoma moja au ukatoa hapa mangoma kibao, lakini ile ngoma ile kweli ni attitude.
Attitude na attitude.
Attitude na attitude bwana.
Bana nimeona, afu nimeona pia chupa limepandishwa hilo la attitude kwenye dakika 55 na viewers jiwe.
Yeah. Okay.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Safi bwana, hiyo hayo ndio mambo napenda tuyaone.
Noma
Na
Si ndio?
sana.
mambo mimi napendaga nione yana muendelezo.
Audio number 1 trending.
Yeah.
Audio
Yes.
Audio kama audio.
number 1 trending.
Yeah.
Mbona shtuka mdogo wangu vipi? Wakati Awilo anaingia Konde Gang, kumradhi, uli notice nini ulivyomuona hivi?
Yeah.
Kwa kweli mimi kwangu mimi nilihisi ni kama, yani nimeona kama ni upande wa pili ambao nimefikishwa, kwa sababu ukimzungumzia Awilo ni mtu ambaye mimi nakuwa navaa kiboksa tu hivi niko mtaani, yani napekua
Unamsikia? Sasa huyu bwana anapiga kelele jamani, huyu mmemfanya nini huyu?
nasikia nyimbo za Awilo, wazee wanacheza, mpaka leo nakuja kukutana naye Awilo, nimestaajabu sana na nikafurahi kuona yes. Yes, sehemu niliyopo ni sahihi kwa sababu naona vitu ambavyo sikutegemea. Nakutana na vitu ambavyo sikuvitegemea. Yes.
Yeah.
Yeah.
Katika
Kama tuna budget ya kutosha na Konde Gang washapiga mihuri na Harmonize ameshakubali, jembe ni jembe kasema sawa, Jerumani fureshi,
Yeah.
mkubwa Chopa, oya oya.
kubwa chupa oya oya, yani Konde Gang yote fureshi.
Wa mipango wana namna gani?
Na zigo lipo. Tutajie tu bwana, msanii gani unamtaka hapa duniani sisi tukupe nafasi kufanya naye kazi? Nani huyo?
Of course wasanii wako wengi sana na wako wasanii ambao ukiona huyu nikifanya naye kazi inaweza ikafika sehemu, lakini mimi nahitaji tu msanii ambaye
Breezy nini?
Au
nahitaji tu msanii ambaye nikifanya naye kazi basi itakuza mziki wangu, kwa sababu naweza nikaongea ikawa una tamaa, unajua zipo
Ya Mungu mengi, huwezi jua, bwana.
bwana, hata Awilo ulivyokuwa kwenu wapi kule kutegemea, lakini huyu hapa studio.
Awilo huyu hapo umekutana naye ujue.
Unajua zipogo. Ndo mwache Mwenyezi Mungu akupitishe kwenye njia ambayo yeye Mwenyezi Mungu amepanga kukupitisha. Vitu vingine unaweza ukaongea ukaonekana una tamaa. So mimi namuomba Mwenyezi Mungu.
Unajua kuna watu wengine, kuna mwanangu mmoja ananiambia wale watu ambao kama wanasema tamaa. Anambia bana jela, ukienda jela ende na mtu hao.
Jela ni mtu.
Anataka wiki hivi alafu ndo mtu arudi.
Kwa ajili ya
Acha hiyo, usiguse hiyo.
ai bwana, hii soda imeletwa hii. Kausha.
Hivyo.
Bwana mkate nimepewa tuna bwana.
Sasa wengine kujishika hawawezi.
Kaba hiyo.
Mambo ya stamina.
Kaba. Wewe stamala fil wajade.
Bwana.
Kwa unaweza ukaongea ukaonekana bana dogo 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 na tamaa.
Kweli mwanangu nakuelewa.
So mimi namuomba Mwenyezi Mungu azidi kuukuza mziki wangu, na kama atanipa nafasi ya kufanya collab na wasanii wengine, basi anipe collab kubwa zaidi ili mziki wangu ukue zaidi na zaidi.
Kila la heri bwana. Kila la heri kaka.
Yes.
Inshallah.
Bwana, kazi inaitwa Sawa ya Ibraah kutoka Konde Gang Mapenzi, eh? Yes, Mapenzi kumradhi. Kazi inaitwa Mapenzi na namna ambavyo nasikia mapenzi yanavyoimbwa, yanavyozungumzwa, utaona ni mwandishi mzuri, na nadhani hii ni silaha kubwa sana ambayo tunatakiwa kuwa nayo haswa kwa kizazi hichi. Tuna tatizo la mashairi makali ama yenye maneno makali, matusi na mengine unayasikia wazi kabisa. Inawezekana huko sehemu ambayo labda njia hiyo inatumika kwa namna moja ama nyingine na ukajikuta unapita, lakini uandishi kama ambao unasikia umepoa, ambao unaweza kusikiliza na mtu yoyote na unayasikia mapenzi yanazungumzwa bila lugha kali.
Uandishi mnyofu.
Uandishi mnyofu. Una mtazamo gani kwenye uandishi sasa hivi, haswa ukilinganisha na haya maneno ambayo yanatumika tumika? Najua Konde Gang mnayatumia sana pia maneno makali.
Mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, waga tunamuomba Mwenyezi Mungu ninapoandika, kwa sababu mimi naamini siku zote Mwenyezi Mungu ndo waga anapangaga hivi vitu.
Ndio.
Yes. Leo nisingefika hapa nikawa naimba hivi nafanya chochote bila Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu waga namuomba anipe kitu ambacho hata mtu mzima akikaa anaweza akasikiliza akajua yes, huyu ni kijana wa Kitanzania ambaye anahitaji support na anaimba mziki mzuri. Yes.
Au president tumpe miezi kadhaa au miaka kadhaa tu. Ujue kuna watu
One Night pia ameleta utundu kidogo.
kwenye one night eh?
Yeah, nimemsikiliza.
Eh?
Si ndio? Ili na muda kasha.
Kwa ni huo muda nisimpe. Kwamba ni hilo jambo nisiweke zamana. Yaani
Okay. Ukimwacha Harmonize, Killy, Chidi, Anjella,
Wizi.
Country Boy na wengineo, ni msanii upi mwingine ambaye unakubali uandishi wake?
Yeah.
Mimi mtu kama Fobi na nampitisha sababu nimeshamsikiliza mara kadhaa na napenda anachoandika.
Sawa sawa.
Wasanii ambao wanaandika vizuri wako wengi, na wasanii waandikaji wetu uko tofauti. Kuna mwingine anaandika anaweka
Hata uimbaji pia, mtu ambaye unaona anaandika vizuri na anaimba vizuri.
yes, anaweka, mwingine anaandika anaweka vina mara mbili, mwingine anaweka vina mara tatu, mwingine anaanguka na vina anaandika anaanguka na vina mara moja tu.
Yeah. Sema mara tatu ndo noma kabisa hiyo.
Kama ukimfuatilia Harmonize ni mtu ambaye anaandika vina mara tatu, yani anaandika mwanzo, kati na mwisho.
Kati na mwisho.
Yes.
I got another today.
Inakuwa ni hatari sana.
Bida bida bidi.
Ndio nini hiyo sasa eh?
Yes, so inakuwa hatari sana. Inakuwa hatari sana. So wapo wasanii ambao wanaandika vizuri na of course muziki unafanya vizuri sana Tanzania sasa hivi, na muziki wetu ushaanza kukua, unapasua mipaka na mipaka huko.
Kweli.
Mpaka leo akina Awilo wamekuja kufanya kazi na akina Harmonize kakaangu.
Sure.
So Harmonize of course ni msanii mkubwa na naamini hicho alichokifanya ni kikubwa sana, na video imeshaachiwa sasa hivi. Video imeshaachiwa na
Basi nadhani kama kutakuwa na uwezekano uta introduce wewe ndo utatambulisha hii ngoma hapa usiku huu.
Tupate kijionjo.
itakuwa ni vizuri sana.
Wewe kutoka Konde Gang, wewe ni Konde Gang, wewe ni mwakilishi wa Konde Gang hapa ulipo sasa hivi.
Na umetambulisha. Ndio.
Wewe ndo utaitambulisha, alafu ukirudi nyumbani utamwambia yule bwana mkubwa.
Ndio. Bwana, kama
Nimetambulisha bana kwa mara
Bana wewe blaza, mimi kule nishamaliza.
nime
Kwa hiyo kama kuna vitu vingine labda wewe utajua umalize vipi.
nitamwambia bana bro,
viendelee.
Si unaelewa ndugu wangu?
nimekusawazishia.
President!
Tepewise. Au sio? Wakati tunatazama video ya mapenzi uliniambia kuhusu pool table.
Yes.
Unaambia ulikuwa unalala na funguo la hili dude.
Alikuwa Master Pool.
Ukiniambia hivyo ulikuwa master pool manake.
Master Pool wanaitwaga hao.
Si ndio?
Mimi nilikuwa kijijini kule, sababu nilikuwa nakaa kijijini huko karibia na mpakani kule Msumbiji. Kwa hiyo madude alikuwa hajafika kabisa. Kwa ameanza kufika niseme miaka 3 labda nyuma hapo. Kwa hiyo dude bana nilikuwa najua kulipiga sana. Sema sasa hivi nimestop sana kwa muda mrefu kwa sababu muziki bwana unahitaji ujipe time, yani ufikirie vitu vingi kwa sababu mashabiki bado wanahitaji vitu vikubwa, wanahitaji vitu vizuri, wanahitaji hiti.
Yeah. Sure.
Yeah, so sijacheza sana muda.
Konde Gang lipo pale ile.
Konde Gang lipo, lakini sijacheza muda mrefu sana.
Basi tutakuona piga tease na nini.
Yeah.
Bwana, hivi mkubwa mimi natamani mjue kuna mambo yanaonaga ya kuvutana vutana watu kutukanana kufanya nini nini. Unajua unayaona unayasoma na kukera hivi mtu ile kujiweka sawa bwana, hii ina refresh sasa au vipi bwana? Hivi mnafanyaga nini?
Baada ya hizo purukushani nyingi.
Bwana purukushani za washa taa washa nini? Yaani kuna ile mna chill, labda mnafanya vitu gani vile kwamba naituliza nafsi tu.
Wengine wanakimbia Instagram, hataki kukaa kabisa Instagram hata miezi muda fulani.
Wewe unafanyagaje? Ni umekereka ile tena mambo ya mitandaoni.
Mimi of course mimi naweza nikasema hapana. Sijawahi kukutana na hicho kitu ambacho kitanikera nikasema eti sasa hivi na refresh kwa sababu ya hichi kitu.
Kwa kiwango hicho yani.
Of course matusi yapo. Na hamna tusi jipya. Tunakutana nayo yale yale. Mtu anakuja DM anaweza akaja akamhesabu mama, bibi, mjomba, babu, shangazi, lakini mtu kakaa akasema bana asante kwa sababu huwezi jua labda matusi yako kwa Mwenyezi Mungu yakifika mimi ataniongezea nuru, unajuaje? Kwa mimi nachukulia yote ni kawaida na hajai nikuta nikasema nikakaa sema jamaa kanitukana sana. So mtu akinitukana na kuumia na mimi lazima niumie kwa sababu si ni binadamu na mimi na moyo.
Inachoma tu kidogo.
Kuumia lazima iumie. Kinachoniuma zaidi ukija kutukana pale kwenye comment wazi wazi, kwa sababu huwezi jua kama mzazi wangu ataona.
Aha, kuna matusi ya DM, alafu kuna wale wa comment.
Yes, alafu kuna matusi ya wazi wazi. Yaani mtu anakuja pale
Lakini ukimfuatilia huyo mtu, ukifungua profile yake unamwona ni
Aina gani gani?
ni huyu, na hasira zinaisha.
ni kawaida sana. So ni kawaida sana. Yes, kwa ni vitu tu ambavyo vinavumilika kwa sababu binadamu tumeumba tuvumilie, tukubaliane na kila kitu ambacho, kwa sababu ni njia Mwenyezi Mungu anatupitisha, kwa tunapita humo humo.
Of course.
Yes.
Sawa. Tutuyasini. Bana, ilo attitude vipi mzee wangu?
Jambo limekuwa jambo. Bwana mkubwa Harmonize aende mjini.
Si ndio?
Bwana Awilo Longomba aende mjini. H Baba, bwana mimi nimependa H Baba amepiga kwenye club hili lenyewe kabisa. Nimeona yes, zile kelele kelele fujo maongezi yamesaidia. Unajua mambo kwa mambo muhimu nayo umo.
Na
Mkubwa.
basi naomba tutambulishe hiyo ngoma kutoka Konde Gang, alafu tukaitazame hapa FNL, na yule
Sawa. Ndio.
Yes, yes, yes.
ambaye anasikiza East Africa Radio ataisikiza. Kuna haja ya kuomba ruksa kwa mzee ama sisi tunaendelea?
Au tumpigie hapo.
Kwa mzee bana, mzee bana, mzee tuachane naye.
Tumvutie uzi.
Sisi tunadili na
Atapokea?
Hebu mpigie bwana,
Tunaweza tukaanza tena mengine hapa bana.
sisi tunadili na attitude tu.
wewe mpigie hapa hapa. Hizi shughuli zetu. Sasa mbona mmenipunguzia viewers?
Mzee anaendelea na promotion kwa sababu ni mzee wa promotion sana.
Unajua?
Yuko wapi sasa hivi?
So sasa hivi yuko nimemwacha yuko White Sand. Yuko pale hoteli, kuna vitu anarekebisha rekebisha.
Amkongotee tu.
Anakaa hoteli?
Tunaweza kuongea naye kwenye simu hapa.
Yes.
Ukimpigia atapokea?
Anapokea sasa?
Na
Hebu ujaribu kumpigia simu.
Harmonize kimpigie.
meneja nisaidie.
Meneja, tunaomba simu. Au meneja mpigie wewe meneja.
Nisaidie kumpigia hapo.
Mpigie afu tumpe.
Kimeona ana pop champagne sana. Sasa
Wewe ongea naye kwanza sekunde kadhaa.
Tunataka meneja anachukua simu, tunampigia bwana mkubwa hapa.
Bwana
Anaitwa Rajabu nani Kahali.
tunamwambia bana brother bana, tunaomba bana, tuna release.
Tunataka bwana tuna
Na sio swala la kuomba, ni swala la kumwambia bwana tunaye kijana wako hapa
Tunaitambulisha bana.
maelekezo tu.
Ibraah, tumempa maelekezo ya bana ya attitude tunaipiga hapa sisi.
Tunataka tulirushe. Maana mmenipunguzia viewers.
Kuna lolote? Tunataka tujue na lolote.
Ndio hilo tunalolitaka.
Umeelewa bwana?
Meneja yuko wapi bana?
Attitude bwana, mimi nimeiangalia nikiwa njiani.
Meneja baba.
Video.
Video kwa sababu imetoka wakati mimi nakuja huku.
Ba, meneja yuko wapi bana?
Imetoka saa
Okay.
Imetoka saa 2:30.
Meneja anamaliza utaratibu meza.
Kwa nilivyokuwa nakuja huku nilikuwa naiangalia. So
location ulishiriki wakati wa utengenezaji video ulikuwepo?
Hapana, kwa sababu alisafiri afu na mimi nilikuwa nimesafiri.
Kwani haikufanywa hapa ile video? Haikufanywa Dar es Salaam?
Ile video nakumbuka Dar es Salaam imefanywa baadhi ya seti.
Okay.
Kuna seti ambazo nilikuwepo, nilivyorudi nilikuwepo kama ile kwenye draft ile. Yes, kuna baadhi ya seti nilikuwepo. Kwa sababu anapofanya kazi Harmonize lazima niende nikae kwa sababu nachukua madini. Huwezi kukaa mbali na mgodi. Huwezi kukaa mbali na mgodi. Yeah.
Bana meneja.
Bwana
Meneja tunaomba simu bana tuongee. Meneja njoo. Njoo.
Mweke bwana Harmonize, tunampeleka live bwana. Bwana ile jambo alofanya ni kubwa sana hili bwana.
Iko na loud.
Bwana Harmonize.
Yes, mzee niambie.
Bwana uko live bwana kwenye Friday Night Live bwana East Africa Television na mzee wangu hapa Dula Ambua na Sepe Wise.
Hatari hatari. East Africa number one television. What's popping on?
Oh yeah, we good brother. Uko sawa?
I'm very good. I'm very much good, Dula. What's popping on? Tell me, bro.
Oh yeah, tuko hapa na Ibraah, tumezungumza naye sana na ametuambia uko hotel sasa hivi, tukataka tukupigie simu, tukupe maelezo
Where's the Queen Anjella? Where's the Queen Anjella?
Queen Anjella Queen Anjella, naomba Queen Anjella tafadhali.
kashama. Hapa. Queen Anjella rudi tena.
Naomba ngoja tumlete Queen. Queen Anjella yuko hapa hapa.
Bwana kweli Konde Gang for everybody bwana.
Family, the gang, the whole gang on the TV, on
Oh
Oh yeah.
number one TV.
yeah, full gang on TV. Njoo hapa Anjella, njoo hapa, njoo hapa.
Tupo nao wote hapa. Njoo hapa bwana.
Ibraah, sogea huku, sogea bwana. Mzee anakuhitaji huku bwana. Vipi bwana?
Bwana.
Bwana Anjella yuko hapa. Ibraah yuko hapa, wote wako hapa tayari.
Ndio.
Mbona FNL mnanifanya kama nivae suti haraka haraka nije hapo mbele?
Usifanye hivyo, usifanye hivyo, relax kwanza.
Utaratibu wako tutaupanga.
Relax kidogo. Sasa
Okay, kwanza first of all I want to say sorry for all East Africa Television, especially FNL kwa kumpoteza mwanetu mchizi wetu ambaye tumekuwa tukihave naye Ibiza boy, lakini Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina
yeah, Ibiza boy, yeah, sure.
Ndio.
lake lihimidiwe. Jue mawaidha, tujue kwamba leo tuko hapa tunacheka, tunaenjoy, lakini kesho na kesho uende tusiwepo. So rest in peace our king, and pole kwa familia pia na mashabiki wote FNL.
Yeah.
So this is the boy Konde Gang CEO talking to you guys. Give me the story.
Oh yeah.
Let's go. What we do?
Oh yeah.
Bwana mkubwa. Sisi bwana jambo la attitude limetupa mgagaziko wa nafsi.
Ndio.
Bwana akasema mkubwa bwana hapa haupo, lakini sio nataka tuende nalo hewani bwana. Akasema bwana mchekini bwana mkubwa wa kazi bwana CEO bwana bwana akasema akasema mimi Sepe Wise ngoja nimwite
Ndio. Maliza mdogo wangu.
Mimi nimewaambia bwana, mimi nimewaambia kwamba kama nataka tutambulishe huu wimbo
manager wa mipango
Yes.
basi yule ni CEO lazima tumfikishie taarifa kwa sababu ukifanya vitu juu juu ni tofauti.
Kutoka uvunguni mwa moyo wangu. Ibraah is my blood, Anjella is my blood. Natoa ruksa.
Yeah.
Natoa ruksa, tambulisheni ile goma na tulicheze kama
Basi, basi, mtoto
Linaenda baba, linaenda.
Imeisha hilo kaka.
asili.
Linaenda baba.
Tunaomba bwana CEO kapitisha.
Shout out to
Bwana mzee wangu
Naomba hiyo ngoma tafadhali.
ETV, shout out to
enjoy bwana,
Basi,
Wisdom Maker.
enjoy.
naomba attitude tafadhali.
Shout out, naangalia hapa, naangalia hapa, oya zidisha sauti.
Naomba attitude, please.
Naangalia hapa, niko
Sawa.
Pamoja.
naangalia.
Sawa.
Naomba attitude, naomba attitude.
Bwana mimi nakutoa hewani kidogo bwana.
Mama.
Wewe.